Karibu sana kwenye chumba namba 3, chumba ambacho kimetoa bidhaa iliyosapotiwa na watu mbalimbali kuanzia wanasiasa, wanamichezo, wasanii, iwe katika upande wa filamu, muziki, wote wamesapoti bidhaa hiyo. Lakini pia ni bidhaa ambayo imesapotiwa na timu mbalimbali. Ukizungumzia Simba, ukija Yanga, ukija timu WCB, ukienda Kings Music, ukienda Konde Gang, imesapotiwa hii bidhaa. Sio nyingine ni Room Number 3 EP ya kwake Mbosso Khan kutoka Khan Music ambayo inafanya vizuri this time. Ukienda kwenye digital platform mbalimbali inafanya poa sana sana sana. Tunazozungumza sasa hivi EP hii ya Mbosso imeweka record ya kuwa EP ambayo imetrend kwenye digital platform 4 tofauti. Nazungumzia Apple Music Tanzania, ukienda Boomplay, ukienda Audiomack, ukienda YouTube ina trend, lakini pia imeweza kuingiza streams milioni 15, zaidi ya milioni 15 ndani ya wiki moja ya kwanza kutoka. Ni kitu kikubwa sana kwa Mbosso, lakini pia ukiangalia amekuwa akipewa support na watu tofauti tofauti, love imekuwa kubwa, challenges zimekuwa nyingi. Wengine wakichagua power, wengine wakichagua ngoma tofauti tofauti na kuonyesha upendo mkubwa kwa EP ya Mbosso. Yes, Mbosso, big shout out kwake, na hii ni recap na SnS. Mimi naitwa Sadi TZ, mbeba maono ya mtaa. Taya mtaa imewaka nangu, mnasemaje? Yuko hapa Chris Favors, yuko Esco Donald, yuko Jacob German, na kwa pamoja tutazungumza kuhusiana na EP hii ya Mbosso kwa rekodi mbalimbali ambazo imeziweka, lakini pia numbers ambazo imezikusanya. Pia tunaweza tukakompea na nyingine lakini pia ukiacha hivyo tutazungumza Mbosso, upendo mkubwa ambao anaupata kutoka kwa watu mbalimbali. Tumeona juzi kati ameenda kuperform mbele ya Rais, Power imeperformiwa mbele ya Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Mwinyi pale. So ni kitu kikubwa sana sana sana. Vipi mwanangu, unapakua SnS Premium huko App Store na Play Store? Tunazungumza sana, lakini pia tunashukuru familia inakuwa. Wale ambao tunaambiwa wanapakua kweli na wanaenjoy. Kama wewe bado hujapakua basi kuna vitu unavimiss. Nenda kule ufahamu taarifa mbalimbali, uwafahamu watu maarufu mbalimbali, lakini pia ufahamu mengine mengi sana, makala na vitu kama hivyo kule SnS Premium. Yes, mambo vipi? Shwari.
Kama kaa.
Chris Favors, Rais
Yeah.
Wagwan.
Barcelona. Bana, moja kati ya watu wanasema bana, kama kuna vitu vina miss kwenye hii klabu bingwa kwenye nini michuano ya klabu duniani, Barcelona kosekana by the way.
Wewe unaonaje?
Itatokea mwakani Barcelona ataingia.
Au sio?
Yeah.
Yeah.
Esco Donald, mambo vipi?
Kama kaa.
Bana, Esco anakuambia sasa hivi anapoenda kama kuna mtu yuko tayari wafatane. Sijui nini kitakuja, anakuwa na vitu vingi sana vya maajabu Esco. Noma sana. Janman.
Yeah.
Shwari.
Mungu yu hai.
Utamu umekaa.
Always, man.
Oh yeah, oh yeah.
Yeah.
Tuanzie hapo hapo na hiki ambacho Mbosso Khan anakifanya kupitia EP yake ya Room Number 3. Kwanza ni upendo ambao anaonyeshwa na wasanii mbalimbali, kuanzia unaona Konde Gang, Harmonize, unamwona Rayvanny, tumemwona jana ALIKIBA, lakini pia Diamond Platnumz, yani lakini ukiacha hivyo viongozi tumemwona Tulia Ackson na watu wengine wengi mashuhuri wamempa support kubwa na upendo mkubwa. Ni kitu gani ambacho wasanii wengine wanatakiwa kukiiga kwa Mbosso waweze kupata love ya namna hii? Maana pia tunaonaga EP nyingine zikitoka tunaona kuna namna support ipo, lakini kuna utofauti sana kwa Mbosso.
Mbosso unajua hii kitu haijaja kwake kwa bahati mbaya. Ameitengeneza kwa miaka mingi sana. Ni miongoni mwa jamaa ambao wako humble sana, wanyenyekevu sana, hana makuu, sio mtu wa kujikweza. Ni mtu ambaye amekuwa anashiriki pia kwenye mambo ya watu. Amenyoka. Ndio maana imekuwa ni miongoni mwa wasanii wachache sana ambao wanapendwa karibia na watu wote. Unamchukia Mbosso kwa sababu gani? Yaani hana sababu ya kufanya watu wamchukie. Hajawahi kumtukana mtu hadharani tukaona, hajawahi kumsema mtu vibaya. Sio mtu ambaye utamsikia kwenye madrama kagombana na nani, mambo kama hayo. Kwa hiyo nafikiri amejitengenezea ulimwengu wake na yeye ndo alivyo, kwamba hatakagi shida na mtu, au sio? Yuko peace na kila mtu. Na ndio maana jambo lake limebebwa na kila mtu kwa mikono miwili. Watu wamemsupport kwa mikono miwili. Kwa hiyo unaona kwamba ukisema sijui wasanii wengine wajifunze nini, unaweza ukajifunza pia ukashindwa kuachieve, na sio kitu cha kutokea kwa just overnight, siku moja tu, no. Ni kitu ambacho mtu ameanza nacho zamani. Leo hii mtu ambaye alikuwa na tabia za kijingajinga, hata akisema abadilike hawezi kuwa kama Mbosso, au sio? Kwa sababu huwezi ukaishi kitu ambacho sio chako. Mbosso ndo yuko vile, kabarikiwa, kaumbwa vile.
Kwa hiyo ni watu wachache sana waga wanapata hizo bahati na kuweza kuziishi, kupendwa na watu wote, kukubalika na watu wote na vitu vingine kama hivyo. Ukiangalia pia nafikiri kitu ambacho kinamfanya Mbosso ashabikiwe na watu wa rika zote, kuanzia vijana, watoto, wazee, wamama, wa baba. Nyimbo zake nyingi unaona hazina maneno machafu. Yaani utasikia sijui maneno ya ifai, hata kama atatumia maneno yale mazito ya kiutu uzima, tafsida inawekwa sana, au sio? Yaani kuna namna ambayo anayatamka hujisikii noma kuyasikiliza mbele ya watu wazima ama hadharani. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho nafikiri kimemtengenezea barabara ambayo sasa hivi matunda yake anaanza kuyaona ya kupendwa na watu na kusapotiwa na kila mtu. Kama unavyosema EP yake imetoka na kila mtu ana support, kuanzia viongozi, washabiki wa timu zote mbili, wasanii wenzake, iwe movie, muziki, everyone anamsupport Mbosso. Kwa hiyo yeah, it's just a blessing kwake, lakini pia nasema kwamba ni kitu ambacho amekitengeneza kwa muda mrefu.
Oh yeah. Esco Donald. Umeona jana Rich Aunties nini?
Yeah, kina Woya.
Support kubwa kwenye hicho hicho upendo ambao anaendelea kuonyeshwa. Unaona nini cha kwake?
Yeah, of course ni kitu kizuri kama alivyozungumza Chris hapa, haikuja kwa bahati mbaya. Mimi sikumbuki mara ya mwisho ni lini Mbosso since namfahamu mpaka leo amekuwa na migogoro na wasanii wenzake. Unajua kuona labda Mbosso yupo katika ugomvi na msanii fulani ni ngumu sana kuona hizo story kwa miaka ya nyuma. Kwa hiyo amekuwa akiishi vizuri na watu, lakini pia ni mtu ambaye amekuwa akijitoa sana kwa watu wengi sana. Una jambo lako utamwona Mbosso atakuja ukimwalika. Lakini pia sio tu, unajua kwa nini imekuwa watu wengi wanamsupport Mbosso kwa wakati huu, hata kwa upande wa media, ni watangazaji nini, Mbosso ukimpigia simu for interview, kama atakuwa na muda atakuja. Umeona, kama hana muda basi atakwambia bwana siku nyingine. So mtu ambaye hajawahi kuweka vikwazo kwenye kila kitu ambacho labda utamwalika, umeona, au utamuhitaji kwenye jambo lako. Kwa hiyo hiyo imechangia sana watu wengi kumsupport Mbosso kwa hiki ambacho amekifanya. Lakini pia kingine ambacho nimekiona, kazi yake ni nzuri. Unaona, ukiangalia upendo ambao alikuwa nao kwa watu plus kazi yake ambavyo imekuwa ni nzuri, imepelekea watu wengi sana kuweza kuonyesha love kwa Mbosso. Mimi nimeshangaa kuona wasanii wa Bongo Movie wamejikusanya kuandaa dinner sijui nini, yani sio kawaida yani.
Oh yeah.
Sikumbuki mara ya mwisho ni msanii gani aliachia labda EP au album, wasanii hawa warembo wakaandaa kitu kwa ajili yake. Sikumbuki mara ya mwisho ni lini kuona support hii. Umemzungumzia Mheshimiwa Tulia Ackson, yule ni shabiki wa Mbosso kwa muda mrefu sana.
Yeah.
Yani ngoma za Mbosso anazipenda kweli kweli yani.
Kabisa.
Kwa hiyo kwa hiki pia ambacho Mbosso amekitoa, sijashangaa kuona mheshimiwa pia amesupport. Unaona EP ya Mbosso. Kwa hiyo pia ni shabiki wake wa muda mrefu sana. Na ni Mbosso ni msanii, tuseme ni msanii peke yake, niseme labda tangu Tanzania ipate uhuru, Mbosso ndo msanii wa kwanza ambaye amejitoa katika lebo, ujio wake wa kwanza ukapokelewa kwa ukubwa sana.
Ndio. Definitely.
Yani mafanikio, yani tuseme ile support ya watu kwa moyo kabisa, yani kama yani imekuwa ni kubwa kweli kweli yani nimeshangaa sana kwa kile ambacho Mbosso watu wamefanyaje, wamempokea na kazi zake zimeenda. So nafikiri amejenga mazingira yake mazuri kwa muda mrefu, kuishi na watu vizuri, kazi yake ni nzuri pia. Yani huwezi kukataa kuipenda nyimbo ya Mbosso katika EP yake, wimbo wa Mbosso wote kwenye EP yake. So ndio hivyo.
Oh yeah.
Unajua ukimzungumzia Mbosso kwenye hili unazungumzia vitu vitatu.
Ndio.
Unaizungumzia pesa, unazungumzia umaarufu na unazungumzia utu. Tumekuwa tukiona kuna wasanii ambao huwa wanaonyesha ustaa kwa mastaa wenzao. Hii ni tofauti kidogo na Mbosso. Yaani kwamba licha kwamba ana mafanikio upande wa kifedha, maybe ana umaarufu, lakini utu ama ubinadamu amekuwa akiuonyesha zaidi pale ambapo anakuwa kwenye mazingira yoyote. Hasa ukiona kama hii reaction ya baadhi ya watu, namna ambavyo wanamsupport wenye majina makubwa, love ambayo anaonyesha kwenye kazi zake na hata nje na kazi pia, unajifunza kabisa kwamba si kila msanii tumekuwa tukiona akifanya hivi. Na ulikuwa unazungumzia Yesu kuhusiana na maanti, namna ambavyo wamemfanyia kwenye hilo tukio.
Naweza kusema kuna vitu ambavyo huenda MBOSSO alikuwa na miss kuvifanya ama alikuwa hawezi kufanyiwa na baadhi ya watu kuonesha kwamba wapo na ukaribu naye kutokana labda na mazingira ambayo alikuwa anamfunga.
Alikuwa nayo.
Lakini kwa sasa hivi huenda tutakuja kuona mambo mengi ambayo ni mazuri ama ukaribu na wasanii wa muziki, wasanii wa filamu, wana michezo na watu wengine ambao ni rahisi kwa sasa hivi kuweza kujiassociate kwa sababu anapush kila kitu kivyake. Na unajua kupendwa sio kila mtu ambaye waga anapendwa. Yaani upendo ama kutokea mtu unapendwa ni sio kila mtu, ni kitu fulani hivi ambacho ni special.
Sio kila mtu. Ni karama.
Kuna wasanii wangapi ambao tumeona kwa WCB? Okay, kwa mfano tu mzuri ukimzungumzia Diamond Platnumz, ana mashabiki na ana watu ambao wanamchukia pia. Yaani hiyo inafahamika wa same to Harmonize.
Yeah.
Tofauti kidogo labda kwa Marioo na kwa MBOSSO pia. Lakini ukiangalia pia tu kwenye maisha yake hajawahi kutengeneza yale makando kando ambao maybe zamani tulikuwa tunaona okay, kwa sababu ni msanii wa WCB by then, labda kuona kuna vitu fulani kajiingiza kama ambavyo Rayvanny na Harmonize by then walikuwa wakivifanya kama kumdefend MBOSSO Diamond Platnumz, unaona? Hivi ni vitu ambavyo hatujawahi kuona akijiassociate kabisa ama kuzungumzia upande fulani kwa ubaya, si iwe ni sijui ni Kings, si iwe ni wapi, ilikuwa ni ngumu. And ukiangalia wasanii wa mwanzo kabisa wa WCB ambao ilikuwa ni rahisi kuona akifanya kazi na producer ambaye anajiassociate na himaya nyingine ya muziki, MBOSSO alikuwa hapo, licha kwamba alikuwa amzingatie. Unakumbuka zamani alikuwa anafanya kazi na kina Abbas, sijui mara unamuona na yule jamaa producer gani ambaye anafanya kazi na ALIKIBA pia anaimba yule Mocco Genius, yeah.
Moko Genius.
Yaani ni msanii fulani hivi ambaye alikuwa anaonyesha tayari kwamba yupo huru kimazingira, licha kwamba watu walikuwa wazingatie, lakini ulikuwa unaona kabisa ukiangalia tu moves zake unaona ni mtu ambaye ni wa kipekee sana, na huo ndio muda ambao nahisi anaweza kuenjoy matunda akiwa comfortable kwenye muziki na maisha yake ya umaarufu bila kuwepo na ule wasiwasi ama vitu fulani ambavyo vinaweza kumtrigger kwamba okay, mimi nina maasimu, mimi pia na mashabiki, nifanye hiki na kile. He is really good.
Oh yeah.
Yeah.
By the way, nimependezwa sana na kile ambacho kilitokea jana. Tulimuona ALIKIBA, King Kiba, si ndio? MBOSSO jana alienda kufanya interview pale Crown. Ni MBOSSO amesapotiwa ama amekutana na baadhi ya watu tofauti tofauti, lakini mapokezi ya yeye kuonana vile na ALIKIBA, kusalimiana vile, imepokelewa, nimeona kama ni kwa ukubwa zaidi pale. ALIKIBA anamwambia vipi wewe uhagi watu pale mpatano kidogo pale, kukumbatiana na vitu kama hivyo, na akampa sorry kwamba ulinipa mwaliko sikuweza kutokea, ila Abdu alituwakilisha na vitu kama hivyo na namna ambavyo alikuwa anazungumza ilipendwa sana. Unadhani nini kinafanya mashabiki wavutiwe zaidi na ile situation ya ALIKIBA, Chris, kwa MBOSSO ilivyokuwa
Anyway, kwa ALIKIBA kwa sababu unajua Ali yuko upande mwingine. MBOSSO ametoka WCB. Tunafahamu historia ya WCB na Kings. Ingawa ALIKIBA alianza kuonyesha love kwa MBOSSO wakati ambapo hata bado hajatoka WCB.
WCB
Kwa hiyo sio kitu ambacho kimezoeleka tuseme, hata kama ALIKIBA alikuwa na show your love, mashabiki hawajazoea pengine kuona ikitokea mara kwa mara msanii kutoka labda, I mean, mtu kama ALIKIBA specific kujiassociate na msanii wa WCB.
Yeah.
Kumbuka hata Harmonize kipindi anatoka WCB ilimchukua sana ALIKIBA muda kwanza hata kumweka karibu, yani kuwa naye tu ile mazoea na vitu vingine.
na mazoea yale
Lakini kwa MBOSSO imekuwa ni easy sana kwa sababu pia tumeshaongea hapo kwamba jamaa ambaye amekuwa sio snitch, yani unaweza ukamwamini, anaweza ukaongea naye vitu hapa hawezi kuvipeleka WCB, au sio?
sehemu nyingine?
Kwa lugha rahisi unaweza kusema hivyo. Ni mtu ambaye amefanya hata wasanii ambao wanakuwa around yeye wajisikie wako salama. Unajua wasanii wana mambo mengi sana. Muda mwingine ndio hivyo, unaweza ukawa na msanii wa kutoka ngome fulani ukajimaliza mzee kapeleka mazima mazima upande ule kule, ikaja kuleta noma. Sasa nafikiri MBOSSO amejenga hiyo imani kwa wasanii wengi, na ndio maana unakuta wote asilimia kubwa wanamwamini na kuona ni mtu ambaye mtu poa, hana noma. Lakini pia mashabiki kama unavyosema, hawaioni kama ni kawaida kutokea tokea haya mazoea na vitu vingine. Kwa hiyo bado haijazoeleka. Itafika muda pengine itazoeleka na haitakuwa na reaction kubwa hivyo ikitokea labda MBOSSO na ALIKIBA wamekutana na nini. Lakini kwa sasa hivi unaweza ukahesabu matukio kadhaa toka MBOSSO yuko WCB mpaka ametoka sasa hivi ambayo amekutana na ALIKIBA na wakapiga story. Kumbuka pia kipindi kile alionekana wako studio na nini, MBOSSO alikwenda pale Crown, maana Kings iko pale pale Crown.
Yeah. Iko pale pale.
Yeah, alienda studio akarecord ngoma. Alikuwa na nani? Na Vanilla nani?
Yeah.
Yeah.
Alikuwa na ngoma na Vanilla nafikiri. Akakutana pia na ALIKIBA na nini. Kwa hiyo ni moments chache sana ambazo unakuta MBOSSO amepata time hiyo ya kukutana na ALIKIBA. That's why mashabiki wamekuwa wanapenda na wanatamani zaidi kuona zikiendelea kutokea, na pengine hata ALIKIBA kuja kufanya wimbo na na Mbosso pengine baadaye.
Na kuna tetesi kwamba inawezekana ALIKIBA na Mbosso wamefanya kazi kwa watu wanavyosema, kwa sababu pia na ukaribu na Abdu, yani wamekuwa na ukaribu huo by the way.
Yeah. Inawezekana. Unajua ALIKIBA ni mtu ambaye amekuwa hapendi sana mazoea zoea na watu. Ukiangalia ni wasanii wale ambao wana maisha yao tu yani. Yaani psycho ya watu wake ni watu ambao yeye anawaamini sana. Umeona? ALIKIBA sio mtu mwepesi kuzoeleka kwa picha inayoonekana. So nafikiri umeona anavyoongea na Mbosso, anaonekana kabisa yeye mwenyewe anamkubali sana Mbosso, ni mdogo wake, anampenda na nini. So I believe maybe kuna project kama Mbosso aliitaka hiyo, sidhani kama ALIKIBA atakuwa amekunja.
Esco, ile post ya ALIKIBA ambayo tuliiona, watu wakawa wanasema kwenye comment kule, nilikuwa naangalia kwa nini jamaa amemuuliza wewe uhagi watu na nini, zile kupeana mikono na nini, si ndo tunafanya hivi. Watu wakawa wanaenda kwamba inawezekana pia naye Mbosso kuna hali fulani kama ya uoga. Unajua kuna zile salamu sasa hivi watu wanazungumza kama yale mambo, nipe mkono tushikane manini, labda ni vitu alikuwa anavihofia.
Ah, hamna. Siamini. Unajua Mbosso ni mtu fulani ambaye heshima sana.
Kwa alikuwa na heshima sana, anaogopa.
Na anamchukulia ALIKIBA kama kaka mkubwa kwenye game, unaelewa, kama bosi vile vile. Kwa hiyo mimi pale nilichokiona ni heshima ile kwamba unajua tusalimiane tu kwa hata kwa mkono sio mbaya. Siamini kwamba eti alikuwa anaogopa kwa sababu nipe mkono ushindane. Hapana, ni ile tu unyenyekevu. Unajua kuna namna ambavyo unamheshimu mtu kiasi cha kwamba kuna baadhi ya vitu unaweka mipaka kwamba
Yeye mwenyewe anaogopa ile sasa ndo nimefika tu kumwaga.
yani hivyo ni sawa labda leo wewe ukutane labda na kiongozi mkubwa wa serikali, waziri mkuu labda au nani, ufike uweze kumkumbatia, unajua zile.
Yeah. So heshima hiyo ameiweka.
Yani kuna namna kidogo unakuwa una yani kwamba ndio bwana unanyenyekea.
Una come.
Angeanza pale kumkumbatia sio nini mahag, labda angeharibu unajua pia.
Yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo hata ALIKIBA pia nahisi amenote kwamba dogo ana heshima sana, ana heshima sana.
Ana heshima.
Yeah.
Bana. We, sisi tunasalimia hivi. Yeah, kitu kizuri sana.
Yeah, of course, yeah.
Unaambiwa ile ukifika kwenye shughuli sehemu, bora ukae viti vya nyuma, si ndio? Alafu baadaye ndio uambiwa njoo bana huko mbele kiti chako kwa kuliko ukae mbele urudishwe nyuma kama
Yeah, yani usi kuna baadhi ya vitu inabidi sawa, sio mbaya kufanya, lakini unaangalia pia. Kwa hiyo pale nilichokiona
Anasema ukifika ugenini usikae kabla hujakaribishwa kukaa.
yeah.
Anasema kwangu mimi waga inakuwaga tofauti nini.
Ehe.
Sasa
Si kwako nakujaga mara kibao unaonaga nachokifanya.
tunajua unavyotumia, kwa hiyo
Ah, lakini si unajua nikijaga kwako ambacho waga nakifanya.
Sasa kwangu mimi sio ugenini.
Tofauti na hali ya hewa.
So ugenini, mimi sehemu yote nilikuwepo ni ugenini.
Tofauti na hali ya hewa. Ni sawa sawa uende ukweni, baba mkwe huyu hapa, uanze kumkumbatia.
Njoo.
Unajua zile. Sasa kweli mwanangu hapa kapata mume kweli au matatizo? Hiki kichaka cha simba hichi.
Baba mkwe unaweza kumkumbatia kweli?
Ah, mimi kwanza simwangalii usoni.
Baba mkwe kwanza anakumbatiwa?
Mimi simwangalii usoni.
Nasema baba mkwe anakumbatiwa?
Au mwangalie usoni.
Unamkumbatiaje?
Eh?
Huwezi kumkumbatia.
Kuna jamaa mmoja alisemaga yani hataki mazoea na ukweni. Yaani tusalimiane tuzungumze kwenye jambo fulani.
Ngoja nikupe mfano.
Unajua bana.
Mimi unajua, ngoja. Wewe kwa mfano ukutana na nani na Sky. Unaweza ile hapo inakuwaje boss?
Haiwezi.
Yaani kuna namna yani mnaongea hey, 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 yani kuna, kwa hiyo ndio hivyo yani kuna baadhi ya watu kuna mipaka ya kuongea nao na kuwasalimia.
Unajua kwa nazungumzia mambo ya hug bana. Mimi mamangu mdogo alikulia nyumbani. Yaani tulikuwa naye tukiwa wadogo yani. So kipindi ambacho anaolewa baba mdogo sasa hivi kwamba kuja yeye wamekuja masuala ya posa na nini. Sasa mimi sikuwepo home. By then ndo nafika na wao ndo wageni wanafika sasa kufanya mambo ya negotiations na nini zile. Jamaa kaleta mkono kwanza nikaupiga hivi afu ile kabla sijaona nini nikaikunja hivi afu yeye yani unajua nikamforce kuileta hii kwanza tuifinye hivi. Alafu jakaa sawa nikawa nimeshamshika kwenye bega nikamvuta nikampiga hivi.
Ukamchapa hagi.
Sasa baadaye ndo narudi hivi. Naweza kusema hapa nimekosea kinyama.
Mbona kama nimethibitisha mapema sana.
Yani nimesha no sema hata hivyo toka mwanzo ilikuwa inafahamika like I'm a typical gangster. Mimi siwezi nikanani eti nika feature like you Yesu Kristo nini.
Yeah.
Wewe ni nani?
A typical gangster, yeah.
Typical gang. Kwa mfano kama ungekuwa Mbosso pale wewe ungeenda moja kwa moja na hagi nini?
Yeah, but gangster is conscious.
Gangster si jambazi.
Aturudi. Gangster.
Ni itikadi tu.
Ni itikadi au sio?
Za kijambazi?
Sio jambazi.
Wewe unajua mwenyewe.
Za kiuni au?
Anyway, kuna lifestyle ambayo of course uhuni pia unahusika.
Ndio unaita thug life au?
Ah, kwa hiyo ni muuni. Of course si muuni.
Muone mwenye akili lakini.
Ah, wewe ni muuni by the way, ushakiri yani.
Muone mwenye akili. Ndio iko hivyo.
Hiyo ndo thug life au?
So no, that's not thug life.
Ile ni muuni.
Thug life ni nyingine kabisa.
Ukitoa akili ni muuni.
Gangster with conscious. Yani muone mwenye akili.
Lakini ukitoa hiyo akili ni muuni.
A typical gangster.
Kwa hiyo
Typical gangster.
Muuni.
nikikurudisha kwa Mbosso sasa. Kwa mfano kama ndo ungekuwa Mbosso pale kwa ALIKIBA lazima ungeminya hiyo nini hug hapa na pale.
Sasa hiyo inategemea, sio Mbosso, lakini mimi ambacho nilijifunza ni vitu viwili.
Kwa mfano.
Cha kwanza, ALIKIBA anamkubali Mbosso. Ukiachana hilo pia, wasanii ambao wanatoka WCB hawataki makandokando na himaya ambazo kwenye lebo ilikuwa ni ngumu kuwa na uhuru huo. Yaani unaona kwa mfano kama sasa hivi okay, tulianza na Harmonize tukaanza kuona ule ukaribu. Kuna kipindi mpaka walipokutana sijui kuwa wanatoka Mwanza kwenye ndege wakakaa pamoja wakapiga picha wakashare na nini. Kama Esco hapo anasema ilikuwa ni ngumu, lakini angalia pia upande wa Rayvanny wameweza mpaka kufanya kazi, umeona. Sasa hivi kaja Mbosso katembea studio, umeona wame vibe. Na hizi positivity ukiziona kwa wasanii unaona kabisa tunatoka kwenye zile notion ama vile ambavyo muziki tulikuwa tumekusha kuzoea kwamba okay, kuna Kings, sijui kuna WCB, kuna yeah.
Matabaka.
Yaani wasanii wakija au wasanii wanaotoka wanakuja kutaka kutengeneza ule ushirikiano kwenye muziki. Yaani hakuna kwamba mimi licha kwamba nimetoka WCB bado na ule WCB. Yaani kwamba siwezi nika vibe na huu upande mwingine. Hiyo ni kitu ambacho kwa sasa hivi kinaenda kinafutika. So tunaenda kwenye ukurasa mwingine kabisa ambao licha kwamba kwa sasa hivi mimi sioni zile labels zilikuwa zina nguvu hasa kwa wasanii. Ukiangalia WCB kwa sasa hivi wasanii wengi wanatoka. Angalia Kings pia sasa hivi wasanii ambao ni active ndio kuhesabu kuanzia boss na hata wasanii wenyewe. So kuna kitu fulani hivi ambacho mimi nakuwa na kifee, naona kwamba okay, tupo kwenye mazingira mazuri na salama ambayo kwa sasa hivi tutakuwa tunazungumzia wasanii wetu upande wa muziki zaidi kuliko masuala ya kwamba ile ni timu fulani, hii si kuna timu kani sasa hivi, si kuna timu nani, si timu msanii yule ambaye sasa hivi anafanya vizuri Kings, Vanilla, kuna
Vanilla.
Vanilla.
timu Vanilla, si hatuoni hizo mambo. And that's why unaona hata yule msanii
Sema
msanii wa Konde ambaye naye anaachia kazi kesho kutwa pamoja, aloko Konde Gang, unaona hata Ibra sasa hivi ametoka na mazingira yake na nini,
Msanii wa Konde Ibra.
Esco ameshtuka msanii wa Konde.
so umeshangaa yani kwamba sasa hivi Konde imebaki jina.
Sema mimi na so
So ambacho nilikuwa nakisema tu ni kwamba kwa kweli sasa hivi tunaenda kuyaishi mazingira ya amani zaidi kwenye muziki kuliko ambavyo mwanzo tulikuwa tumekwisha kuzoea.
Yeah.
Ushindani unaweza kuwepo kwa project, mtu kutoa kwa na nafasi yake, kama sasa hivi Mbosso Khan ambavyo imeweza kupewa nafasi sasa hivi imekuwa ni topic. Kuna baadhi ya watu ambao wamekwisha kutangaza wanachia kazi, wanaambiwa kwa nini msiachie kwanza, bado hii room number 3 ina nafasi zaidi na nini. Ushindani utakuwepo, lakini kwenye mazingira ya amani zaidi, na hiki ndicho kitu ambacho kitakuwa kizuri, na sisi tunaweza tukaupush muziki wetu in a positive way zaidi. Yeah.
Ah, ila wakitoka ndo wanaonyesha kwamba nataka, ila wakiwa ndani kama kidogo kuna kauzibe.
Always unamsupport bosi. Yani kama bosi unajua yani ana maadui fulani, huwezi ukasema kwamba tunatengeneza urafiki.
Ukacheka cheka nao.
Yeah. Yani always una stand to business. Yani kwamba okay, sisi ulalo wetu uko hivi hivi ndivyo ambavyo tutakaa, lakini ikija kutokea kwamba una maamuzi yako, uko huru kujiendesha na nini na kila kitu, so unakuwa na maamuzi yako sasa kuona nikifanya hiki kwa upande wangu mimi kina advantage gani? Umekwisha ku experience kwenye zile mambo za himaya. Je, nikitengeneza connection mashabiki zake mashabiki zangu inakuwaje? So unaweza kuangalia sehemu ipi ambayo ina impact zaidi.
Oh yeah.
Yeah.
E bana, room number 3 ya kwake Mbosso imeweza kuweka rekodi tofauti tofauti, lakini pia kufanya vizuri. Nimekumbuka EP ya Starter ya kwake ALIKIBA ilivyotoka tu ndani ya siku moja ilifanikiwa kuingiza ngoma zake zote 7 kwenye zile ngoma 20 pendwa za kwenye chati ya Apple Music, sawa eh? Na ikachukua namba 1 mpaka namba 5, alafu nyingine zikawa kwenye ile top 20. Lakini namba 1 mpaka namba 5 ilikuwa kwenye top 10, alafu nyingine zikawa ziko kwenye top 20. Lakini kwa upande wa Mbosso ametoa EP yake na EP yake imefanya vizuri, yani ngoma zake zote 7, namba 1 mpaka namba 7 pale zipo trending Apple Music, umeona zinabadilishana.
Yeah.
Lakini ukiangalia pia Mbosso ameingiza ngoma zake trending kwenye platform 4. Ukiangalia Apple Music Tanzania, ukienda Boomplay, Audiomack, YouTube, si ndio? Lakini ukiacha hivyo Spotify kama streams 800,000. Yani kuna namna unaona anafanya vizuri. Kule Boomplay aliingiza ngoma zake pia trending, ukiangalia kwa Afrika sio kitu kidogo. Kwa hizi namba, hizi rekodi ambazo tuko nazo ama kwa Mbosso, kuna namna ambavyo uliiona kwa ukubwa huu wakati anaitangaza itatoka ama imekusurprise?
Well, hakuna surprise. Mbosso nilishasema hata kabla ya EP kutoka. Ukiangalia kwenye catalog yake, angalia tu orodha ngoma ambazo jamaa anazo, utatafuta wimbo mbaya wa Mbosso unaweza usiupate. Asilimia kubwa nyimbo zake ukisema uanze kuzisikiliza hakuna wimbo utaskip. Kwa hiyo nilitegemea pia ataanza vizuri baada ya kuondoka WCB, kwa sababu tayari hana kitu tena cha kuprove kuhusiana na uwezo wa kutengeneza hit songs ama ngoma kali.
Kwa hiyo nilitegemea kwamba EP yake itakuwa ni EP kali tu, hujui labda anakuja na idea gani this time, au sio? Kwa hiyo nafikiri hata kufanya vizuri kwa EP yake ni maandalizi mazuri ya yeye mwenyewe, kuanzia kwenye uandishi wa ngoma zake, melodies, idea ya nyimbo zake, kumefanya pia watu wengi waipende hii EP na kuisupport kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo niliyatarajia haya kwamba EP yake lazima, kama ni EP, whether ni album ama ni single, itafanya tu vizuri kwa sababu Mbosso ni miongoni mwa wasanii ambao wana talent kubwa sana. Ukinitajia leo, ukisema weke top 5 ya wasanii ambao wanaandika Tanzania, wasanii wenye melody kali, binafsi kwenye top 5 yangu jina la Mbosso siwezi nikaliacha. Kwa hiyo unaona ni mtu ambaye amesha master hii game, anajua nini ambacho mashabiki zake wanapenda, anajua nini muziki unataka. Imekuwa ni anaifanya game vile ambavyo yeye anataka. Kwa hiyo nili expect ama nilitarajia kuona hiki ambacho kinatokea, and of course mapokezi hayajani surprise, ila yameendelea kuonyesha kwamba imani yangu kwa Mbosso na uwezo wake iko sawa, kwa sababu nimekuwa naamini katika uwezo wake, naamini anachokifanya. The same thing pia kwenye Room Number 3 EP, mambo yameendelea kuwa vile vile.
Kimekustajabisha nini Esco kwenye room number 3, kwenye hizi trending numbers ambazo anaendelea kuzikusanya wiki ya kwanza, itakuja wiki ya pili pia, si ndio? Nini ambacho labda kimekustaajabisha tofauti na hichi ambacho Chris amezungumza kwamba kwake yeye hajashangaa, ni kitu ambacho alikifikiria kabla haijatoka? Yaani wewe ulivyokuwa unafikiria kabla haijatoka wakati anatiza.
Kustaajabu sana, sijastaajabu sana, lakini unajua mfano mzuri wakati WCB wanamtambulisha D Voice, alikuja kwa album, si ndio?
Yes. EP ile.
Ilifanya so album ni ipi? Album.
The Voice album.
Album.
So wakati anamuintroduce The Voice alitoa album.
Alitoa album. Angalia jinsi ambavyo ilikuwa inafanya poa kwenye mitandao, Swahili Kids, ndio?
Yeah, Swahili.
Imefanya poa sana, namba zikawa ni nyingi. Unajua kwa nini? Mara nyingi labda lebo ikitambulisha msanii mpya, mashabiki wanakuwa na shauku ya kujua huyu msanii atakuja na ngoma gani, zitakuwaje, nini. Kwa hiyo obvious lazima akitoa EP ama album, lazima watu watasikiliza tu kutaka kujua kuna nini kipo kwenye huyu msanii mpya wa lebo husika. Lakini kwa upande wa Mbosso sasa, ametoka WCB akawatumia kama wiki kutease room number 3, anakuja na hivi, anakuja na hivi, akaweka utayari kwa watu, watu wakawa wanasubiria kuona
Hivi amekaa wiki au miezi mitatu?
miezi mitatu No, kutease
Tangu ametoka yani
Ah, okay.
kama wiki hivi, kutease
Yeah, okay, kuitiza project yeah.
alivyoanza na ile rangi ya kijani.
promo zile nini, kwamba Mbosso anakuja na kitu gani, unaona Mbosso anakuja na nini. Kwa hiyo mazingira pia ya promo yamechangia hii kazi kufanikiwa. Watu wengi walikuwa na hamu ya kujua Mbosso Khan akiwa nje ya Wasafi anakujaje. Cha kwanza hicho kimechangia pia watu kuvamia kazi na kufanyaje na kuisikiliza. Cha pili, ubora wa kazi baada ya kutoka. Naamini labda siku ya kwanza alivyotoa EP yake kuna watu labda hawakusikiliza kazi. Siku ya pili, siku ya tatu, mtu anapitia ba Instagram anakuta bonge la dada ile ngoma, anakuta power.
Dada.
Bwana, kumbe kuna ngoma kali, hebu nikasikilize. Kwa hiyo tu ubora pia wa kazi ukawafanya mashabiki wengine ambao siku ya kwanza hawakupata muda wa kusikiliza kazi ya Mbosso wakaona mitandaoni zikitrend, wakaanza kufuatilia kwenye mitandao. Kwa hiyo promo yake imechangia, lakini pia ule utayari wa watu kutamani kujua Mbosso anakujaje akiwa nje ya Wasafi umechangia, lakini pia na ubora wa kazi zake pia umechangia. Kwa hiyo maandalizi nilivyoona, ubora wa kazi na namba ambazo anapata sasa hivi, sijastaajabu, ila nimependa kuona amefanikiwa kwenye biashara yake.
Oh yeah.
Yeah.
Kitu kizuri sana.
Unajua upande wa Mbosso, hii sio project ya kwanza kutoa upande wa compilation. Ukiangalia album si ilifuata nini ile kan nini kani P, eh? Si ndio?
Yeah.
And then for now amekuja na hii Room Number 3. Ni msanii ambaye anajiamini tayari, anaijua soko likoje, ana fan base na uhakika wa mapokezi ulikuwa mkubwa. Ndio maana tukiangalia hii ni project ambayo haijawa na promotion kubwa sana, hajaweka nguvu kubwa sana, si kufanya maalbum listening, I mean listening party ngapi, si kutumia nguvu, si kuwalipa na nani wafanye this and that. Hatujui na hiyo kitu. Tumeona tu namna ambavyo watu wameweza kushow love, lakini trending za baadhi ya clips na nini. Lakini kitu ambacho watu wanapaswa kufahamu ni kuwa Mbosso, unajua, ni msanii ambaye hana matabaka upande wa mashabiki. Yaani ni shabiki wa watoto, watu wa rika letu na hata watu wazima.
And that's why unajua unaweza kuwa sehemu ukakuta mdingi kabisa ni anaenjoy kwa sababu ana sound fulani ya kipekee ambayo haina ukakasi kwa mtu yoyote upande wa matumizi ya lugha, lakini pia nyimbo husika.
Au kuona rais wa Zanzibar alikuwa anacheza ngoma.
Alafu na ukiangalia kingine EP husika ilikuwa ni lazima mshike mtu yoyote kwa sababu mule siku kuna mchiriko fusion kama na amini kama nini kama singeli, kuna mapiano, kuna mapiano, kuna hizi kama Baibuda.
Unazungumzia Asumani hapo.
Yani in short ilikuwa ni lazima tu project iwe na mapokezi ambayo ni positive upande wa mashabiki. Unaweza ukawa si shabiki wa aina ya muziki huu, lakini ukajikuta unapenda kutokana kwamba domination. Ya unaweza ukawa upo sehemu fulani ukakuta kazi fulani inapigwa, unaweza ukawa kwako ukasikia kwa jirani kazi inapigwa, unaweza ukawa sijui club, lazima kazi utakutana nao. So jina la msanii husika lazima likae masikioni na hata kukuvutia kufuatia kazi husika.
Yeah. Na kuongezea hapo ni ngumu sana msanii wa Bongo Flava kazi yako ikawainua aina fulani ya watu kucheza, wana smile.
Oh yeah.
Ngoma nyingi za wasanii wetu zina ukakasi, yani aina ya mdundo wake au mshawishi mtu kusimama kucheza baadhi ya watu fulani. Lakini angalia kwenye harusi ile, Mbosso anaimba, anamuinua Rais Mwinyi, anacheza huko ana smile. Aina ya mziki ambavyo unaimba, ile power inapopiga, ile midundo, melody, kila mtu inamgusa. Huwezi kukaa mziki, yani ni ngoma fulani ambayo kila mtu anaweza akacheza kama kizame zamani na kulia, kama kina Cosmas Chidumule, msondo ngoma fulani, kuna Bongo Flava imo ndani humo, yani
Ni msondongoma, huu ni msondongoma wa kisasa. Huyu Mbosso ni msondongoma wa kisasa huyu.
Oh yeah.
ngoma yake inagusa kina Chidumule, kina nani, yani humu kote yani. Kwa hiyo kiukweli anastahili kupata ambacho anakipata.
Alafu kitu kingine ukiona mtu paka na dominate sijui hapo namba 1 mpaka namba 7 ni kitu kikubwa sana. Kwa sababu hii cream hatujiona kwa wasanii wengi. Kuna albums nyingi zimetoka za wasanii wao wenye majina makubwa hivi karibuni, lakini kuona hii domination kwenye digital platform kama Apple, ufahamu ni mapinduzi makubwa sana kwenye muziki, na naweza kusema huu huenda ni mwanzo tu. Mbosso kajipanga jamani. Alafu mimi mpaka nilikuwa najiuliza inakuwaje kwa bidhaa kama ile Diamond Platnumz kwa nini aliamua kuiachia? Unajua hata kama msanii amekuwa sometimes, kwa nini unajua unaweza ukafanya mabadiliko hata kwenye mkataba. Sawa, kuna 60 kwa 40 na nini, lakini huu kutokana kwamba labda kwa nini ana ukubwa fulani, kwa nini hata tusigeuze hata isipokuwa 50-50, kwa nini tusipindue meza as long as
Okay, 50-50.
Soko Diamond.
Ili we kwa Mbosso 60 kwa huku 40.
Unajua kwa nini nasema hivi? Unajua kwa nini nasema hivyo?
Soko Diamond.
Kwa sababu mimi naona ni kosa kubwa sana kwa Diamond Platnumz kumwachia Mbosso.
Na hilo.
Sasa unajua naisemea katika engo gani? Kuna msanii anaweza kama ameforce kutoka, labda akaona masuala maslahi, na kuna msanii ambaye anatoka kwa sababu okay, label labda inaona haifaidiki kupitia uwekezaji ambao wanauweka na kile ambacho anakiingiza. Lakini angalia since tumemfahamu Mbosso mpaka leo, kuna peak fulani amekwisha kufikia, licha kwamba tumuone labda kwenye engo fulani hivi ya kimataifa sana kukimbiza kwa project na nini, lakini ukizungumzia domination kwa Afrika Mashariki kwenye soko la kimuziki, yuko hapa na bado sustainment yake ni kubwa sana, tofauti na hivi ambavyo labda watu wanamtazamia tu.
Okay, Giant, tulifanya interview na Liza. Kitu alichokisema ni kwamba hata hizi ngoma ambazo ni za Mbosso ambazo ziko kwenye EP ya Room Number 3 zilirekodiwa WCB. Sasa kuna comment za watu au kuna baadhi ya watu pia wadau wanasema inawezekana akawa kama ni Khan Music ikawa kama WCB fulani hivi ndogo. Labda na wewe ndo unahisi hivyo, uamini kama Diamond amemwachia hivi hivi.
Na no, kumwachia na unamwachia tu pale. Wametoka watu wangapi?
Kwa hiyo unadhani kama amekosea sana kwa Mbosso?
Wametoka lakini product ambayo sidhani kama ilikuwa ni kuiachia katika nyakati hizi. Anyway, wanajua wao wenyewe.
Kwa Harmonize, Rayvanny uliona fresh tu.
No, yani unajua sometimes ukiwa shabiki wa muziki, kuna shabiki wa muziki afu na kuna shabiki wa wasanii. Kuna watu walikuwa wanaumia kwa Harmonize kutoka, kuna watu waliumia Rayvanny kutoka, na kuna watu pia najua wameumia kwa Mbosso kutoka. Lakini sasa wakituonesha kwamba wanaweza kusimama wenyewe wakafanya makubwa, wakawa na himaya zao, wakaweka record, wakaongeza standard ya muziki wao, value, deals and everything, unaona kabisa okay, kumbe huu muziki una uwanda mpana ambao kila mmoja kuna namna ambavyo anautazamia na anaweza kuumudu pia.
Oh yeah, tunazungumzia alipotoka sasa hivi Room Number 3 labda anapoelekea.
Yeah.
Chris, kwa upande wako sasa tukija, unaona nini kwa Mbosso? Ama yani sasa hivi anafanya vizuri Room Number 3, tukizungumzia alipotoka kule alikuwa vizuri, Room Number 3 akiwa kwenye Khan Music anafanya vizuri. Tunapoenda unaona nini na una nini cha kutaka hata kumwambia yeye na timu yake?
The future is bright kwa Mbosso.
Ni yeye tu kuendelea kufaidi mafanikio ya talent yake. Nafikiri huu ndo wakati ambao unajua kipindi kile kwa kwenye lebo ya WCB kuna vitu alikuwa hawezi kufanya kwa sababu kuna sheria za kuwa kwenye lebo pia. So now yupo kwenye wakati ambao anajitawala mwenyewe, au sio? Yeye ndo boss wa kazi zake, au sio?
Yeah.
Kwa hiyo ni muda wa kuendelea kuexpand. Natamani kumuona Mbosso akienda international kwa nguvu kubwa zaidi, of which najua sio rahisi, lakini I believe inawezekana. Ashafanya collab na wasanii wa Nigeria kadhaa kipindi cha nyuma, lakini nafikiri huu ndo muda sasa wa yeye kuweka mikakati mizuri ya kupeleka game yake international.
Oh yeah.
Tunataka mziki wake ufike mbali zaidi. Hiyo ndo kitu ambayo natamani kuiona inatokea kutoka kwake. Lakini pia asije akaingia kwenye trap ya kuanzisha lebo kama ambavyo imezoeleka kwa wasanii wengine wanaotoka kwenye lebo. Sidhani kama ana uhitaji huo kwa sasa.
Yani lebo anao, lakini kuadi wasanii unachomaanisha.
Tunatamani kumuona kuadi wasanii, yes, yani kuanza kusimamia wasanii. Unajua, okay, inaweza kaa ni lebo inamsimamia yeye, lakini kibongo bongo ukishasema lebo, maana yake una wasanii ndani yake, au sio?
Ndani yake.
So si semi kwamba asiwasaidie wasanii wengine, anaweza akawasaidia kwa njia nyingine hawa wasanii wachanga ambao hawajapata nafasi, lakini sio kwa namna ya yeye kuanza kumiliki lebo. Tunampenda Mbosso, mimi binafsi napenda sana muziki wake.
Unachofia ni nini hapo yani?
Umeshashuhudia mifano ya wasanii wengi ambao walijaribu kuanzisha hizo lebo na mwisho wa siku zimefika wapi? Umeelewa?
Hivi Mario na Bad Music yule jamaa Stans ni Bad Nation.
Bad Nation, Stans yuko wapi? Mpaka leo alitambulishwa kama msanii wake.
Hiyo haijatambulishwa. Haijatambulishwa.
Bad Nation.
Alitambulishwa lakini bado hajatolewa, yani kwamba kwa project kuanza kutoka.
Si ndio ile ya kwanza ilitoka?
Ile si ni ameshirikishwa
No. Alitambulishwa na ile ngoma, hata kama kashirikishwa, lakini ngoma ilimtambulisha Stans. Yuko wapi?
Yeah, ina maana Bad Nation wana Stans.
Rayvanny na Mark nani anaitwa nani yule mdogo?
Mark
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 Voice.
Voice.
Voice yuko wapi? Harmonize alijaribu, of course, at least yeye aliwasaidia akina Ibra. Ibra amekuwa msanii mkubwa sasa hivi, amefika alipofika, na wengine ambao walipita. Kwa hiyo kuwa na lebo tunafahamu pressure zake. Financially lazima ujipange vizuri, mambo yanakuwa ni mengi. Kwa hiyo mwisho wa siku kumaintain wewe mwenyewe kwenda kupush kazi zako, uanze tena kupush kazi za wasanii wako ni kazi nyingine kubwa sana. So kwa Mbosso mimi kiukweli tuna enjoy kuona muziki anaofanya. Nafikiri ni wakati wa yeye sasa hivi kuweka mikakati mizuri ya kwenda international.
Oh yeah, Esco Donald. Shwari.
Kusikiliza.
Ndio Mbosso anapoenda unapaonaje na una nini cha kumwambia?
Ni safari nzuri, ni safari nzuri, ni mwanzo mzuri kabisa. Unasema mwanga umewaka vizuri sana na njia yake pia, kwa sababu unaangalia, unajua tunaangalia ujio wake wa kwanza akiwa msanii huru kutoka kwenye lebo, amekujaje, unaangalia mapokeo yake yalikuwaje kwa watu. Kwa hiyo hii ambayo Room Number 3 jinsi ambavyo imepokelewa kwa ukubwa ni ishara ya kwamba mafanikio yanakuja kwa upande wake, kwa sababu uwezo mkubwa anao. Naamini Mbosso kwenye tuseme kwenye akiba yake ana ngoma nyingi sana ambazo hazijatoka. Kwa hiyo naona makubwa kwa upande wake, lakini pia Chris alivyosema hapa, pambane pia kuvuka mipaka Tanzania, ni malengo pia watu wengi kumuona Mbosso anasogea international. Kwa hiyo namuona mbali kwa sababu ya uwezo wake, bidii ya kazi na nguvu ya mashabiki ambayo anayo, lakini pia hivi ambavyo ameanza asitengeneze matabaka, mipaka kwa mashabiki na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Mbosso ni miongoni mwa wasanii ambao nawaona wakifanikiwa zaidi.
Mi kwa upande wangu ni naweza kusema ana advantage kubwa sana. Ameshajifunza mengi kwa wasanii ambao walitoka wakaanza so okay kutoka kwenye uongozi wa kusimamiwa. Kwa wasanii wote ambao tayari wamekwisha kupita, ameshaona namna ambavyo wamerun, namna ambavyo labda kuna pros and cons kwenye masuala ya kimuziki, hasa ukijisimamia mwenyewe. Unafahamu inahitajika investment, inahitajika talent, yani ukaze kamba sana. Alafu angalia pia kunakuwa kuna competition tofauti kidogo na lebo ambavyo inakuwa inakupa push kwenye baadhi ya mambo kama promotions and everything. Ila labda unaweza kuwekeza zaidi upande wa studio, uandishi na kutoa ngoma kali, baadhi ya vitu wakakupa mwendelezo, lakini kwa sasa hivi means everything una run, kitu ambacho inabidi uwe smart sana, alafu uwe ufanye kazi kwa bidii zaidi, lakini pia utumie akili nyingi sana. So mzani anapaswa ku balance kwenye engo zote kuhakikisha kwamba anatoa hits, lakini huu ndo tuseme ndo sehemu ambayo tunabidi tumuone kibiashara zaidi, means ubize, maybe tuone tour, tuone projects ambazo zitakuwa ni za kimataifa, tuone shows za kibabe, tuone gigs, yeah, endorsement ambazo ni kubwa and everything ambayo inaweza kuwa sehemu ya chachu kwenye muziki wetu. Unajua hawa wasanii zamani mtu alikuwa kwenye label fulani, ni ngumu kuona labda akishirikiana na wasanii fulani ambao unaona in some ways labda ukiona unaona kama collab ile na Darasa ambavyo imekuwa kwenye na impact kwenye album husika na nini. So natamani pia ni kuna ladha fulani ambazo nitazi experience kati ya MBOSSO na wasanii wa Bongo Flava wengine ambavyo maybe kwa kipindi kile ilikuwa ni ngumu, lakini kwa sasa hivi naamini anafikika na inawezekana pia kufanyika.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah.
Kwa mengi ambayo mmeyazungumza na vile ambavyo mnatamani MBOSSO awe, nime notice vitu vikubwa kwamba inajulikana MBOSSO ni msanii mzuri Tanzania ambaye anafanya vizuri, watu wanampenda kwa ladha, melodies, mashairi na kila kitu, lakini pia kitu ambacho tunatamani ladha ya muziki wa kwake.
MBOSSO na ladha gani?
Unajua tukizungumzia different ya msanii mmoja na mwingine ni the way ukimsikia, tuseme ndio hiyo hiyo melody nzuri, si ndio?
Utamu au sio? Haya, poa poa.
Utamu mzuri, si ndio? Lakini pia kitu kingine, MBOSSO ni msanii mwenye nidhamu, so nidhamu yake kwa mashabiki iendelee kuwepo, nidhamu yake kwa wasanii na watu wengine, lakini kama atabadilika, badilike ki strategy za muziki, labda kuendelea kufanya vizuri zaidi na zaidi, si ndio? Nyinyi mnapenda nini kwa MBOSSO na mnataka MBOSSO awe wa namna gani ili asishuke kwenye ubora ambao yuko nao? Dropisha comment yako hapo kwenye uwanja wa comment, si ndio? Recap na SnS tumezungumza vitu vingi sana kuhusiana na mafanikio ambayo MBOSSO ameyapata kupitia EP ya Room number 3. Endelea pia kupakua SnS Premium kule App Store, Play Store kwa ajili ya kuweza kufahamu vitu vingi sana. Kuna habari za namna tofauti tofauti, kuna makala nzuri za namna tofauti tofauti. Unataka kuwajua watu maarufu kwa undani, nenda kule ukapakue na kuweza kuenjoy. Mimi naitwa Sadi TZ, mbeba maono ya mtaa, taa ya mtema wako nangu, mnasemaje? Big shout out kwa Jacob German, big shout out to Esco Donald, big shout out kwa rais wa Barcelona nchini Tanzania, Chris Favors. Aye.